Nimegundua familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio. Nimeamini familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio.
Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi.
Mimi ndo nishakwambia huku mimi siendi.
Uendi kwa sababu gani?
Si nimesema tu siendi.
Usinivuruge.
Basi twende hivi.
Nasema twende huku.
Wewe na rafiki yangu wewe.
Eh, niache bwana wewe. Nimesema twende huku. Wewe mbona unapenda kucheza moyo wangu kata sijui kitu gani?
Sasa Sasa mimi nilichokifanya Bwana, mimi nimesema huku siendi, naenda huku.
Ah ah, tuondoke. Nakwambiaje utaenda, nitakuzibua kidali.
Sasa hizi hapa.
Wema.
Wema.
Naona zogozogo vipi hapo? Kama nataka kupigana hivi.
Wema.
Blaza.
Mm.
Hivi naomba kuuliza swali.
Naam.
Hivi pale nyumbani umepanga au kwako?
Kwangu.
Kwako. Uliwekaga zindiko gani pale? Maana sio kwa amani ilotawala pale. Kaka nakwambia kiama ninacho mimi, hiyo nyumba nilopanga sasa hivi huwezi amini. Naonewa mimi kila siku, yaani bahati mbaya kila siku kwangu mimi. Nakwambia kimeletwa chuma hicho, yaani hata sijui mwenye nyumba kaeka zindiko la aina gani pale nyumbani kwangu. Katuletea mtu aeleweki. Action alonifanyia jana ndugu yangu. Kakoleza moto, kaeka sufuria juu, kakorogea unga vizuri tu, lakini sasa kaja kaeka vifuu, chupa, mwiko kaeka pembeni anakorogea jalo. Acha hiyo sasa. Kali hii hapa hii. Songee sana. Eh, vipi? Msubiri anakupigia.
Mbona balaa? Shenzi. Umeona? Sasa ili deni hili hapa hili. Mimi namtafuta Black kwa sababu Black yule sio kamkuta wapi ndo kamleta pale nyumbani. Chuma kinapiga deki ardhi nakwambia chwa. Maji yangu ya kwenda kuogea.
Wewe bwana.
Sasa hapa mimi namtafuta Black kwa sababu gharama zote atalipa Black. Ndio ninayemtafuta mimi.
Black nimepishana naye muda sio mrefu hapa.
Eh, baba imeisha hiyo, usimalize.
Hapo kwenye kona hapo.
Haina haja kueleza sana.
Huyo mwanamke huyo nahisi akili zake na wewe na za kwako wewe zitakuwa zinalingana.
Kwa hiyo mbona mimi nakufanisha na wanawake wengine, si ndio?
Ah, wewe ufanani naye sana.
Sasa ndo zitalingana. Twende. Ndo zita ndo nakwambia twende sasa.
Ufanani naye sana. Sasa ana deki alivyo.
Na wewe nitakufumua leo huko tunapoenda utafurahi.
Basi aisha, ila twende hivi.
Tuondoke. Tuondoke huko.
Mimi nisemaje?
Twende.
Bwana usio na akili kama hizo bwana wewe.
Wewe bwana twende. Twende huko huko. Eh bwana niache bwana, kwani kitu gani?
Basi basi.
Twende huku. Huwezi kutembea bila kunishikashika.
Sasa una mimi
Sitaki kushika. Sitaki. Nimekwambia tuondoke. Kwa lazima unishike? Kwa lazima unishike?
sasa mtu wangu wewe
Kwa hiyo kama mtu wako hadharani kitu gani kama hivyo watu watuone? Tuondoke huku. Twende huku.
Hamna bwana, mimi tunaomba twende hivi bwana.
Wewe unaenda uende, usinivuruge ujue. Nitakuchenjia sasa hivi, yani nitakupeleka huko sobe sobe.
Ah, tuondoke tuondoke.
Ah, ndo tuondoke. Ala.
Ehe, bwana nilikokukuta kwa. Ehe. Kitunguu. Umenionea Black?
Kwanza wewe nikuulize swali, haujui kusalimia?
Yaani mimi sikiliza. Wewe mimi usitake kunichanganya mambo mengine. Salamu kwanza inasaidia nini? Dar es Salaam hii.
Najua hainishibishwi wala hainipunguzi chochote, ila salamu ndo muhimu. Kama utakusalimia nenda zako kamuulize kwingine, ila mimi sina muda wao kusaidia mtu asiyosalimia.
Mimi nimekusimamisha hapa nataka kujua Black nampata wapi. Kama uwezi bora useme mimi sijamuona au sija popote. Sasa wewe unataka kujua mimi namtafutia Black nini? Au unataka kujua mimi ninachotaka kwenda kuongea na Black? Wewe usinichanganye wewe.
Baba, naona unapoteza muda mwenyewe na majanga kibao tu, majanga mengi tu yananivuruga akili. Kama haujui kusalimia kwenda, usinipotezee muda.
Ah, wewe bwana, wewe bwana usinichanganye bwana.
Ujeuri tu.
Nini bwana, nenda bwana. Ah, na shepu yako mchongoko hiyo.
Toka hapa.
Unajua kuna vitu ambavyo umenipa sijawahi kupewa duniani.
Eh. Mm.
Unajua una kitu adimu sana.
Si ulikuwa unachelewa mwenyewe.
Eh?
Mwenyewe ndio ulikuwa unachelewa.
Ngoja kwanza nivae shati langu mpaka nimesahau kuvaa shati. Nimaliza. Oh! Naweza kukupata kibanda changu kimoja, kijumba chochote kile nikupe uishi.
Kipi tena? Haina shida.
Eh?
Haina shida.
Kama hivi.
Mm.
Jega, jega, jega. Ala. Mm. Ah! Nimechelewa wapi?
Mwenyewe kwa bado tunaona complain.
Watu wanafaidi duniani.
Wewe kivuruge.
Eh?
Kivuruge. Wataka kunivuruga kichwa eh? Wataka kunifanya akili sio, si ndio? Ah, kitu chakula chako kitu gani?
Nimekuja kuomba dawa.
Uombe dawa huko kuna mganga kienyeji. Wewe usinifanye akili sina wewe. Kitu gani ambacho wewe mimi kwangu huridhiki nacho? Kipi mimi sikutoshelezi? Wewe unajua kabisa babu Sabani.
Naam.
Wewe mwanamume mwenzangu, mimi siwezi kugombana na wewe. Najua wewe huyu umemtongoza kama vile kumshauri, kumpima tu akili yake ikoje. Ushatambua kabisa huyu akili yake ni mbovu, huyo mimi mke wangu. Sasa imefikia hatua leo anakwenda kunifanya vitu vya ajabu ajabu namna hiyo. Maana yake unakwenda kunidhalilisha. Kivuruge. Sasa anachozungumza mimi sikubali. Hapa tu tena ndani. Ndio lazima nikaangalia kwanza miondoko mliko miondoko ndani ili nijue kabisa kwamba nyinyi sasa hii iko katika viwango au hakuna katika viwango. Hamwezi mkanihalisi kiasi chochote. Maana kutafuta kwa mchana kutwa bwana kwa mtu mpumbavu mmoja. Wewe mpuuzi nini? Ah, sasa hivi wote anasema ndani.
Asalamu alaykum warahmatullahi. Wa alaikum salam. Shehe, mimi nimekuja hapa na jambo, naomba umsaidie mwenzangu aliyekuja naye, muangalie katika ramli zako ana shida gani. Hebu acha utulie basi.
Yaani unaweza ukanifungulia kidogo. Mtu anaweza akaua huyu.
Sasa unafanya mambo gani hapa?
Ngoja niweke huku maana usije ukawa zahma. Alo. Mapenzi ndio.
Hii hapa. Wewe hebu tulia basi.
Ah, anaitwa nani?
Anaitwa Mariam
Mariam. Mariam nani?
Kikonyo.
Kikonyo.
Wewe shehe, naomba bwana umzoee, ndivyo alivyo tu.
Kazi yangu. Kijana, nikwambie swala moja. Kwa namna jinsi nilivyoangalia kwenye movie zangu, huyu binti haja na wala hana uchawi wowote, ila kuna kitu kinamsumbua katika
Kitu gani hicho mganga?
kitu kinachomsumbua sijaangalia kwa undani, lakini kuna kitu ambacho yupo nacho kimemtokea, na ndio maana kila akikumbuka akili zake, lakini hakuna uchawi wa aina yoyote ulioingia. Cha kukuambia kitu kimoja, leo tuiache, ila mimi nawaomba muende, niachie zoezi hili mimi, kesho mrudi
Tulia
ili tuje kulifanya hili. Huyu anatakiwa apatiwe maombi, apatiwe dua, na pia anatakiwa apatiwe maliwazo, mtu wa kukaa naye karibu, wa kumliwaza, ili mradi akili yake ipate kukaa sawasawa, sababu kichwa chake tayari kimeshavurugikana. Kwa hali ya kawaida ni kweli, ukienda kwa waganga wengine huko watakuibieni pesa zenu, watakuibieni pesa zenu huko, hali ya kuwa hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo cha msingi ni haya maneno.
basi shehe, inshallah, si ngoja twende asubuhi mapema sana, si tupo hapa.
Inshallah.
Hamna, twende tu
Nasema ndani kwanza nikaangalia mitindo yenu. Nimesema ndani, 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 hakuna ujinga hapa. Twende, twende, twende.
Kaka kumbaka dada,
Kizazi kichafu,
jomba kulala na mwana, ndani heshima hakuna, ndugu wanafanya rana, Oh kaka kumbaka dada, jomba kulala na mwana, ndani heshima hakuna, ndugu wanafanya rana,
kizazi kichafu, kizazi kichafu, kizazi kichafu. Kizazi kichafu, kizazi kichafu, kizazi kichafu, kizazi kichafu.
Safi sana. Nimeona iko vizuri.